Poa, vipi?
Poa.
Fresh.
Hebu tuelezee furaha yako leo kuhudhuria katika shughuli ya mdogo wako Harmonize na albamu yake ya pili, ndio umefika hapa kuweza kusikiliza listening party. Kuna wasifa kidogo ambao umepewa.
Mic zishuke chini kidogo.
Yeah, yani Harmonize ni mtu safi, ni mtu ambaye anaishi na kila mtu, anaishi na mabraza wake vizuri. Mtu ambaye hawezi kuishi na Harmonize vizuri, basi ujue huyo mtu atakuwa na matatizo.
Kivipi kwamba wewe umekaa na Harmonize kwamba ni mtu poa?
Yuko yani ni mtu fulani hivi ana heshima na anajua brother na mipaka yake iko wapi. Yani nimekaa naye muda mfupi, lakini nimegundua ana heshima ya hali ya juu sana.
Sawa sawa. Mimi tulisha kufanya interview na wewe ukaongelea kuhusu ukaribu wako, jinsi ambavyo ulivyokuwa zamani na Diamond, alikuwa kama mdogo wako.
Yeah.
Alikuwa akitumia magari yako na vitu kama hivyo kipindi ambacho hajachomoka. Hapo unatuambia kwamba mtu akishindwa kuishi na Harmonize anakuwa ana matatizo. Harmonize na Diamond of course wameshindwana kimaisha katika lebo moja. Tuambie unataka kipi kuhusiana na hilo?
Labda kibiashara, lakini kiutu Harmonize ni mtu sana. Yani ujue labda watu wanaweza kushindana kibiashara kwa sababu ya faida na hasara. Mimi mara nyingi huwaga nikimsaidiaga mtu biashara inakuwa iko nyuma, utu unakuwa uko mbele. Kwa hiyo kwa swala la utu, Harmonize ana utu sana, ni mtu fulani smart, ni mtu ambaye ukibishana na Harmonize kwenye swala la utu wewe utakuwa na matatizo. Lakini kibiashara siwezi kumzungumzia lolote kwa sababu sijafanya naye biashara.
Okay, sawa. Mimi nataka nigusia Ali ni mshikaji wako, by the way tumeona pia Ali akikuposti, lakini pia Harmonize ni mshikaji wako.
Yeah. Yeah.
Katika show ya Naivasha Kenya, tuliona Harmonize na Alikiba wakipiga picha pamoja, iliweka taswira nzuri sana mziki kwamba mziki peaceful.
Yeah. Safi, mwenyewe nimeenjoy.
Wewe ile picha ulipokeaje kama brothers wao vijana wawili?
Yeah, yani picha ile nimeipokea vizuri kwa sababu hatutakiwi kuwa maadui, tunatakiwa tuwe, kwa sababu wote wafanya muziki na wote lengo letu ni kufikisha muziki katika level zingine, kwa hiyo lazima tuwe kitu kimoja. Lakini sisi mara nyingi unakuta watu wana tofauti kubwa, mtu na star kwa star sio kitu kizuri. Waishi kama tulivyokuwa tunaishi sisi zamani. Watu kwa wana beef, lakini ukifika sehemu wanasalimiana. Madee pamoja na Nay walikuwa na bonge la bifu, lakini ukiona sehemu wamekaa hutakuja kufikiria kama hao ndio watu ambao walikuwa na bifu. Wanaanza kufanya wakala pamoja, wakaenjoy pamoja, na hata muziki wanaweza kufanya pamoja.
Sasa kwa mara ya kwanza Diamond na Alikiba walifanikiwa kukutana kwa pamoja katika video ya Wewe.
Sawa.
Yeah.
Ilikuwa ni Stare Gharama of course, pamoja na Ommy Dimpoz pia alikuwepo mule.
Yes. Nope, Chege ni
Chege sasa tuongelee ile combination ya Diamond na Alikiba. Ulifanikiwa kuwakutanisha kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea hadi leo. Unaweza ukajaribu tena kufanya kitu kama hiki na kikawezekana, unahisi?
ile ni emotion imetokea ile. Kwa hiyo kama ikiweza kutokea tena itatokea, kwa sababu kipindi kile ilikuwa rahisi, kwa sababu Nasibu alikuwa na kabla ngoma sijazitoa video alikuwa ananiomba awepo. Wataka ile DMC uliona na Joti na Tizekel ananiambia brother, hapa mimi nikiwepo kwa fresh. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa rahisi, na hata Adamu alikuwa anataka kumtoa katika video, lakini mimi naambia Adam, nimekulipa hii video yangu, atakiwa awepo huyu mtoto. Kwa hiyo amekuwepo, na nafikiri part yangu nishaifanya kumsupport mtu kufika kwenye hatua ambayo yeye amefikiria au anataka iwe na amefika, mimi shughuli yangu nishamaliza.
Okay, sawa. Kuna kauli kidogo uliongea hapa kwamba ulimwambia Adam Juma inabidi awepo huyo mtoto.
Adam Juma anataka kumtoa,
Kwa nini unataka kumtoa?
hajaimba sehemu, sababu Chege kwa sababu tulipokaa kwenye ile set kama uliangalia alikuwepo Chege, alikuwepo Diamond, alikuwepo Chege, alikuwepo Alikiba, Diamond na mimi. Kwa hiyo Adam Juma anasema kwa nini huyu awepo na wakati huyu hajaimba chochote? Kwa hiyo huyu hataki kuwepo katika hii set. Kwa hiyo mimi nimwambia Adam kwamba huyu atakiwa awepo tu.
So ukabidi umwambie Diamond.
Awepo tu kwa sababu kishasoma sauti kama hii, afu asipokuwepo sio kitu kizuri.
Okay. Okay, sawa.
Neno moja kama kaka kwa haya yanayoendelea sasa hivi. Wewe ni moja kati ya watu ambao tunachukulia kama ma legend sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah.
Ni mtu ambaye umeshafanya nao kazi hawa watu wote umesharoll nao.
Yeah.
Una say gani kuhusiana na haya yanayoendelea kwa wadogo zako? Kubwa zaidi.
Vitu viishe tu. Wa Nigeria wanatuzidi kwa sababu wako pamoja, tunaona kwenye majukwaa makubwa wanaitana, wanafanya pia support. Kwa nini sisi isiwe hivyo? Yeah, kwa kitu kikubwa ni kwamba mabifu yanaisha. Sisi binadamu tunaishi na nafika muda tunakufa, au sio bwana? Vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba tuishi kama binadamu wengine wanavyotakiwa kuishi. Ustaa usituongopee kwamba eti ustaa unataka wewe uishi tofauti na mwenzako anavyoishi. No, tuishi kwa sababu sisi pia ni binadamu. Mziki tufanye kwa sababu sisi wote ni Watanzania, tunataka tufanye mziki ambao hata tushindane na Kenya. Sasa hivi ndio unakuta kabisa Tanzania mziki mzuri lakini haufiki mbali kwa sababu ya mabifu yetu.
Okay, sawa. Hapo hapo.
Swala la mwisho au sio?
Okay, poa poa.
Nyingi mwaka 2021, EP nyingi.
Yeah.
Umemsupport Harmonize, umemsupport Alikiba.
Yeah.
Albamu yako bora kwa mwaka huu kwa Clear the Air, lazima kuna album bora ambayo umesikiliza, umeipa nafasi kwa sema ni album bora. Album bora kwako ni ipi?
Zote.
Lazima kuna moja the best.
Zote, maana miziki iko tofauti. Yaani Alikiba amefanya miziki ambayo iko tofauti na Harmonize amefanya miziki iko tofauti. Kwa hiyo kila nafasi, kila mziki mzuri, kwa siwezi kusema bora hii au bora hii. Mimi zote na enjoy nazo kwenye gari yangu, nasikiliza album zote mbili na album zote ni kwa upande wangu ni bora.
Sawa